Tafadhali ongeza na spidi kidogo, stimu zinapanda mdogo, tukifika ongeza kidogo.
Chap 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 chap.
Ongeza spidi kidogo,
Chap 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 chap.
ongeza spidi kidogo.
Caribbean Experience. Experience.
Ongeza spidi kidogo, twende chap chap. Yani kwenye maisha, kwenye kila kitu chako chochote unachokifanya.
Yeah. Yeah.
Ukiona umepiga hatua mbili, ongeza sasa hatua tatu. Ukiona umepiga hatua tatu, ongeza nne.
Yeah. Kuna ile sasa ile hatua mbili mbele saba nyuma.
Ndio hiyo sasa, hiyo haitakiwi yani. Kwa hiyo ndio maana nasema muda hautoshi, twende kama jeshi. Hata ukipiga deshi utafika freshi. Usikate tamaa, ongeza kasi. Ukizongwa sana toa nafasi. Yani wakati mwingine unaweza yani ukizongwa sana toa nafasi, maana yake unakuta una vitu vingi unavifanya wewe mwenyewe.
Yeah.
Vingi unafanya wewe mwenyewe.
Sasa
Kwa hiyo gawa basi, mpe mtu mwingine, mwajiri mtu, mpe mshahara nini.
yeah, so wanasema ukiwa na opportunity give another.
Yeah.
Eugene, sasa tunafanyaje ili tuweze kutenganisha dancehall na reggae?
Au kwa Mr. Kilimanjaro, wewe unaonaje dance na reggae vinapaswa kuwa sehemu moja au katika mwamvuli mmoja? Maana tulikuwa tuna discuss pia kuhusiana na hilo.
Yeah.
Ya, dancehall na reggae ni kitu ambacho kiko kwenye mwavuli mmoja.
Yeah.
Yaani dancehall ni reggae iliyochangamka.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo wakati mwingine sio unakuta mtu unasikiza reggae, umepoza, umepoza, kuna muda unataka uchangamke.
Mm.
Unajua uko zako
Uone kama tunapoteza ile mizizi ile ya root rock reggae ya kina Nesta.
Roots rock reggae ipo, unaisikiza kama kawaida. Alafu dancehall na yenyewe unaisikiza kama kawaida. Wanamuziki wengi akina Damian Marley unaona, wanafanya reggae, wanafanya hata roots ile baba yao wanafanya akina Stephen Marley na wanafanya dancehall.
Mm. Yeah.
As long as unapokuwa unafanya huo muziki utapoteza zile roots kama ukishaanza kutukana huko.
Yeah. Na Eugene, nadhani tumezungumza mengi, lakini hebu tuambie sasa, maybe tutegemee okay, let's go, let's go.
Mimi nataka nibaki hapo. Mimi nataka nibaki hapo hapa. Umezungumza kwamba ndio hivyo, yani utachanganya pale ambapo utakuta umetukana na masuala mengineyo kama hayo, lakini tunajua kabisa kwamba dancehall ni worldwide,
Yeah.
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 haina misingi. Kwa hiyo ukifanya dance unajua unafanya dance ni worldwide.
Yeah.
Umeona bana? Alafu unajua kitu ambacho kinawafanya wengi pia waseme kwamba itenganishwe ni kwamba uwezo ukamweka Spice katika kundi moja na Etana alafu ukawashindanisha.
Ni uongo. Yeah.
Kwa sababu lakini wapo kwenye mwamvuli mmoja.
Mm.
Yaani ukimsikiliza Spice na Etana ni watu wawili tofauti, wanatokea ulimwengu tofauti, lakini wote ni wamoja.
Ni kweli.
Ni
Umeona sasa, kwa nadharia ipi uniambia kwamba tusitenganishe reggae na dancehall wakati tunaona kabisa kwamba yes, kama kwenye category ya Grammy sasa hivi tuzo bora ya muziki wa reggae ambazo tuzo zinatolewa mwezi huu, Etana yupo kwenye kundi moja na Spice. Spice yuko na album yake ya 10, Etana naye yuko na album yake ni Umoja, si ina neno fulani hivi la Kiswahili nimeisahau kidogo, lakini wapo kwenye category moja.
yeah.
Unaona hisi ni sahihi?
Mimi kwa upande wangu katika nishafuatilia sana. Unajua muziki wa reggae ni muziki wa ni spiritual music. Ni messages zinatoka kwa Mungu moja kwa moja.
Yes, yeah.
Sasa watu kama kina Spice hawa ni watu ambao wametengenezwa kuja kuharibu ile kitu ya Mungu.
Yeah.
Unajua? Kwa hiyo ukiwa unaimba dancehall afu unaimba muziki hauendi kinyume na misingi ya Mungu. Hata Mfalme Daudi yule alicheza hadi alicheza sana.
Yeah.
Alikuwa anamchezea Mungu.
Yeah.
Unajua? Kwa hiyo huwezi ukakaa tu kila saa unasikiza reggae tu every time, every time, every time. Kuna muda unataka kuchangamka, unaona? Ya, utasikiza roots, we do that. Unasikiza roots lakini kuna muda una dance. Ya, unajua? Unachangamka. Kwa hiyo sasa wanamuziki wa reggae kama tutaimba dancehall, tuimbe dancehall ambayo kweli usiamke tu kaanza kuandika nataka niandike wimbo wa dancehall na mimi kuna wimbo umetoka mkubwa na mimi niuingize pale niende na trend. Tusiende na trend.
Lakini
Hakikisha kwamba wimbo unatoka kweli kwenye spirit yako ambayo imecommunicate na spirit ya Mungu.
umeona kama kitu ambacho anakifanya Jinako sasa hivi, ana target zaidi club. Na club lazima utaingiza hivyo vitu ambavyo wewe unakinzana navyo, na ndo dance yenyewe.
Ukiangalia kuna wimbo mmoja ambao ni maarufu sana ambao umeimbwa na kwaya hawa wanaitwa Kijitonyama, hakuna Mungu kama wewe. Unapigwa club na watu wana dance mbaya. Unajua? Au Jerusalema. Unajua? Je, yule. Kwa hiyo ni kule club wanaenda ndo sisi watu wa Mungu. Unajua? Ukienda kule club shetani wako ndo atakufanya uende mauzio,
Maudhui tofauti. Unaweza kusema maudhui tofauti ndio, maana unajua kila mtu ana zima yake.
Kila mtu ana zima yake.
Yeah.
Yeah, so it depend wewe uko kwenye zima ipi. Yes I.
Yeah.
Alichokizungumza nani, mnachokizungumza Pancras pamoja na Mr. Kilimanjaro ni kwamba mziki sio uhuni, lakini inawezekana watu wanaofanya mziki baadhi yao ni wahuni.
Mm. Yeah.
Yeah.
Umeona bana?
Yeah.
Sasa ili ufanye mziki mzuri ambao utalenga jamii pia, Lazima utarget vitu ambavyo ni vizuri na ambavyo vitaleta mabadiliko katika jamii kama reggae inavyotaka, na dancehall ikiwa safi, basi naamini tutaendelea kuihusanisha hivyo hivyo. Karibu sana ndugu yangu, tumekutenga sana.
Nipo.
Umeona bana, mambo ni mazuri kweli kweli.
Fresh ndugu yangu.
Karibu sana Mega FM.
Asante, asante
Nimefurahi sana kuwa na wewe katika siku ya leo kwenye Caribbean Experience.
Si ndio?
Umeona bana, mashabiki wako wanakusikia sasa hivi, wanaona umeambatana na Mr. Kilimanjaro, lakini tupate background tu fupi kutoka kwako ndugu yangu.
I see, mimi naitwa Obateni namba 10 wa YSK, ukiamsha ndinga na amsha mkokoteni.
Yeah man.
Aire, aire, aire.
Umeona bana, inaonekana ni mtu fulani hivi ambaye ni rasta ndio, lakini pia uko vizuri katika mambo fulani hivi ya hip hop. Tunajua hip hop yenyewe imetokea Jamaica. Umeona bana, na Jamaica yenyewe imetokea Afrika. Kwa hiyo Africa is Zion.
We rotate.
Umeona bana, au unasemaje Pancras?
We rotate, we rotate. Here is Zion.
Yes,
Yes,
Ndio maana Vybz Kartel akasema nawashukuru sana Billboard kwa kitu mlichokifanya.
Afro pop.
Kwa sababu sisi wote ni Waafrika, hata sisi ambao tupo Jamaica.
Blessing, blessing.
Umeona bana, Tumeona umeambatana na Mr.
Sawa, sawa.
Kilimanjaro, lakini hatujajua sasa Ni meneja pia au upo katika part gani, lakini ni nzuri pia kuona kabisa kwamba Mr.
Wewe ni nani?
Kilimanjaro bado yupo na watu ambao wanamsupport pia.
Kwanza mimi ni mshabiki wa Mr. Kilimanjaro.
One love.
First.
Yeah man.
Anachokifanya mimi nakisupport.
Yeah.
Naona dread rasta na sio buster.
Yeah.
Na rap na sio master.
Yeah.
Nipo kwenye Mega FM na kichafua na sasa hivi saa ngapi? Saa 7, saa 8, saa 9, saa 10.
Ni saa 7.
Saa 8, saa 9 kasoro.
Saa 10. Saa 9, vyovyote hivi.
Yes,
Kwa hiyo
Vyovyote sawa. Mimi ndo nawapa dawa. Sasa sikia. Mimi na support sana muziki wa Mr. Great. Na mimi ni mshabiki wake na ni rafiki yake na naishi naye, yani naishi naye mtaani, nyumbani, maskani.
Yes, sir.
Yani hivyo na tuna Arusha Dreadlock.
Umeona, kwa hiyo mnaendeleza harakati pia za Rasta.
Harakati kama kawaida, yes.
Umeona bana, ni jambo jema na karibu sana ndugu yangu. Kwa hiyo muziki hujapanga ufanye kabisa na hivyo vina vyote.
Mi kidogo nimetofautiana na ndugu yangu, yeye anafanya reggae, mimi nafanya hip hop. Mi hip hop master.
Umeona bana.
Sasa tunaweza tukafanya kama tukafanya na kama Pitbull na Steven, I mean, Steven Marley katika ile ngoma ile ya Option.
Lakini mnaweza wakaja na future.
Pale ilipigwa hip hop ikapigwa na reggae.
Kabisa.
Ikiwa combined hiyo kitu inakuwa ni hatari kweli yani.
Tunaweza maybe mkafanya Yes, sir.
Naona ndo sawa na ndo nakuelekea huko.
Naona semaje Mr. Kilimanjaro?
Imeisha hiyo. Hiyo imepita na itakuwa tamu kinoma yani.
Imeisha, Na idea imetokea Caribbean Experience.
Imetokea Caribbean Experience.
Na hiyo nyimbo muilete hapa mapema sana.
Hiyo dakika 0 tu hiyo.
Caribbean Experience.